Mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja yenye lengo la kufikia makubaliano ya mwisho juu ya mpango wa amani wa Marekani kumaliza vita Gaza yanaendelea katika mji wa Sharm el Sheikh nchini Misri. Akizungumza baada ya siku ya kwanza mazungumzo hayo, Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini kwamba ipo nafasi nzuri ya kufikia makubaliano ya kudumu ya kumaliza vita hivyo. Amesema Hamas imekubali kile alichokieleza mambo muhimu. Mbali na uwezekano wa kuachia mateka waliobaki wa Israeli kwa kubadilishana na wafungwa wa Kipalestina, masuala mengine yanayojadiliwa ni pamoja na Hamas kuweka chini silaha na kuondoka kwa majeshi ya Israel Gaza. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amempa waziri mkuu anayemaliza muda wake saa 48 kufikia makubaliano na vyama vya kisiasa ili kuunda serikali. Hatua hiyo inatokana na kujiuzulu kwa ghafla kwa Sebastien Lecornu siku moja tu baada ya kutangaza baraza lake la mawaziri.
Being Prime Minister is a difficult job.
Kuwa waziri mkuu ni kazi ngumu, bila shaka hata ngumu zaidi katika wakati huu. Lakini huwezi kuwa waziri mkuu ikiwa hukidhi masharti. Kwa wiki 3 zilizopita, nimekuwa nikijenga na kujaribu kuunda mazingira ya kupitisha bajeti mpya ya usalama wa jamii na kujibu masuala ya dharura ambayo hayawezi kuahirishwa.
Urgent issues that can't be put off.
Baraza Kuu la Maaskofu Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limelaani hukumu ya adhabu ya kifo iliyotolewa kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Joseph Kabila na mahakama kuu ya kijeshi mjini Kinshasa. Zaidi na Sambatensi.
Viongozi hao wa dini wameielezea adhabu hiyo kuwa haiendani na maadili ya dini na haichangii katika kuleta amani wala mshikamano wa kitaifa. Wamesisitizia kuwa mazungumzo ya pamoja ndiyo njia bora ya kushughulikia mzozo wa DRC. Aidha, viongozi hao wa dini wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameitaka jamii kuungana kukataa adhabu hiyo na kutoa kipaumbele katika juhudi za kujenga amani ili kulinda umoja wa kitaifa na ustawi wa watu wa Kongo.
Na polisi nchini Uingereza wamevunjilia mbali genge la kimataifa lililokuwa likisafirisha kwa magendo kwenda China simu za wizi za mkononi zipatazo 40,000. Meya wa jiji la London Sadiq Khan amesema polisi waliwalenga viongozi wa genge hilo pamoja na vibaka waliokuwa wakiwanyang'anya watu simu mitaani. Ameelezea operesheni hiyo kuwa ni kubwa zaidi na aina yake kuwahi kufanyika nchini Uingereza, ambapo tayari watu kadhaa wamekamatwa na kufunguliwa mashtaka. Hii ni BBC.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema anaamini kwamba kuna nafasi nzuri sana ya kupata makubaliano ya kudumu ya kumaliza vita huko Gaza. Akizungumza katika ikulu ya White House, Trump amesema Hamas imekubali mambo muhimu sana. Zaidi na Nasteha Mohamed.
Vyombo vya habari nchini Misri vinasema kuna ishara nzuri katika mazungumzo hayo ambayo yatarejelewa siku ya leo. Wapatanishi wanajadili uwezekano wa kuachiliwa kwa mateka waliosalia wa Israel, huku Israel nayo ikitakiwa kuachilia wafungwa wa Kipalestina. Mazungumzo hayo yasiyo ya moja kwa moja yanakusudia kuafikia makubaliano ya amani iliyopendekezwa na Marekani ili kumaliza vita vya Gaza. Yameanza rasmi nchini Misri katika mji wa Sharm el-Sheikh. Maafisa wa Palestina na wale wa Misri wameambia BBC kwamba vikao hivyo vinalenga makubaliano ya vipengee kadhaa ya uwezekano wa kuachiwa kwa mateka wa Israel na badala yake kuachiwa kwa wafungwa wa Kipalestina. Hamas imekubali mpango huo, lakini bado haijatoa tamko lolote kuhusu wao kuweka silaha chini pamoja na kwamba hawatoruhusiwa kutawala Gaza. Rais Trump alielezea kuhusu hatua ya mazungumzo hayo.
Tuna fursa nzuri sana kwa sasa kupata makubaliano ya amani ya kudumu. Tunataka amani. Amani hii si kwa Gaza tu, bali kwa mashariki yote ya kati kwa ujumla. La kutia moyo ni kuwa tunaungwa mkono na kila nchi ya Kiarabu na nchi zote za Kiislamu, zote zinataka amani.
Mazungumzo haya yatahusisha maafisa kutoka Misri na Qatar kufanya mikutano na wajumbe kutoka Israel na Hamas tofauti. Yanakuja katika mkesha wa maadhimisho ya mwaka wa pili wa shambulio lililoongozwa na Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba mwaka 2023.
Ni taarifa yake Nasteha Mohamed. Kwingineko, rais wa Madagascar Andry Rajoelina amemteua jenerali wa jeshi kwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Rajoelina ametangaza uteuzi huo wakati wa hafla ya moja kwa moja iliyopeperushwa kwenye ukurasa wake wa Facebook sambamba na runinga ya serikali. Uteuzi huo unafuatia uamuzi wa rais wa kuvunja serikali yake kutokana na shinikizo kubwa la maandamano yanayoongozwa na vijana. Ili kufahamu zaidi, muda mfupi uliopita nimezungumza na mwandishi wa BBC Sammy Awami akiwa Antananarivo. Anaanza kwa kuelezea waziri huyo mkuu ni nani haswa.
Kiukweli hafahamiki sana, hakuna taarifa.
Zake nyingi sana kwenye mitandao hata kwa umma, lakini si mgeni katika ofisi hiyo ambayo ameichukua sasa. Amekuwepo hapo kwa miaka kama 4 hivi akiwa kama mkuu wa wafanyakazi unaweza kusema kwa upande wa jeshi, lakini chini ya waziri mkuu. Kwa hivyo anaifahamu vizuri hiyo ofisi. Lakini rais wakati anamtambulisha alisema kwamba huyu ni mtu ambaye ni mkweli, ni mchapakazi, ni mtu ambaye yuko tayari kusikiliza na akitumwa anafanya kazi kikamilifu kweli kweli. Kwa hivyo anaamini kwamba viatu hivyo vinamtosha na kwamba atamfanyia kazi vizuri na kutumikia wananchi kama ambavyo anatarajiwa.
Uteuzi wake huu unadhani utaleta mabadiliko gani, hali kwamba alivunja tayari baraza lake la mawaziri siku chache zilizopita? Sami,
Mabadiliko au matokeo hapa yapo ya aina mbili, lakini kwa kiasi kikubwa kwa kweli wengi wanaona kwamba matokeo yanayotarajiwa hapa yatamnufaisha zaidi huyu Rais Rajoelina, kwa sababu maandamano haya kwa kweli ni kama yamemtisha vile. Yeye mwenyewe aliingia madarakani kupitia maandamano kama haya haya ambayo baadaye yalisababisha mapinduzi ya kijeshi. Sasa hilo ni moja, lakini la pili ni kwamba vijana wamesema wazi kabisa kwamba wao wameiga mifano na wametiwa moyo na mambo ambayo vijana wengine wamefanya kama Kenya, Morocco, Nepal, Indonesia. Na katika baadhi ya hizi nchi kama Nepal, waziri mkuu aliondoka madarakani na serikali ikavunjika kabisa. Kwa hivyo akiangalia yanapokwenda, anaona ni muhimu akawa karibu na jeshi, ni muhimu akaona jeshi kwamba akawaambia, akawahakikishia jeshi kwamba yuko pamoja nao, anaweza kufanya nao kazi vizuri, ili kwamba apate ule ulinzi, kwamba hata wanajeshi wasiwe sasa upande wa wananchi zaidi na wabaki waendelee kuwa watiifu kwake yeye.
Nini sasa cha kutegemea baada ya uteuzi huu ambao tayari umeshasema kwamba baadhi ya watu raia wa Madagascar wanasema kwamba unatoa ulinzi zaidi kwa rais na sio wananchi?
Kwa kweli ukizungumza na hawa vijana ambao wanaandamana, kila ninapowarudia kuwauliza vipi mabadiliko haya mnayaonaje, vipi hichi, wao wanasema wanachokiangalia wao ni ikiwa rais atajiuzuru ama la, na hicho ndio kitu pekee ambacho wanasema kitawafanya wao waache kwenda barabarani. Lakini nikiangalia maandamano haya ambayo yamefanyika jana, naona kabisa kwamba ni kama vile yanapungua kwa idadi ya watu, lakini pia hata ile nguvu na misukumo. Kwa hivyo unaona vijana wanachoka, wanajipanga, wanafanya nini, lakini katika miji mingine tunaona maandamano bado ni makubwa, na nimesikia kwamba kuna mpango sasa wa kufanya maandamano kutoka wanafunzi wa vyuo vikuu karibu vyote vikubwa hapa nchini wakutane hapa Tananarive, hapa mji mkuu, ili waongeze nguvu.
Nam ni Sammy Awami. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imepiga marufuku wauzaji wa madini ya cobalt. Rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi ameonya kwamba mzalishaji mkubwa ikiwa ni kama nchi hiyo anaimarisha udhibiti wa kupunguza udanganyifu na bei elekezi, jambo ambalo limezua hisia mbalimbali katika maeneo yenye madini nchini DRC. Kutoka Goma, Chube Ngorombi na maelezo zaidi.
Mfumo wa upendeleo kulingana na mauzo ya kihistoria utachukua nafasi ya marufuku Oktoba 16, mdhibiti wa madini ya Kongo alisema mnamo Septemba. Wachimbaji waliruhusiwa kusafirisha hadi 18,125 tani za cobalt kwa wote mnamo mwaka wa 2025 na kufikia kiwango cha juu cha 96,600 cha tani mnamo 2026 na 2027. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi alitaka kutengwa kwa cobalt isiyoheshimu utaratibu mpya wa Kongo. Serikali kwa uvunjaji wowote wa mfumo ARECOM tu ndiyo iliyoidhinishwa kutoa na kubadilisha usafirishaji wa cobalt, jambo ambalo mashirika ya kiraia mashariki mwa Kongo yametaka Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kufuatilia kwa makini ili kuimarisha uchumi wa nchi hiyo ya DRC. Diego Salama ni mmoja wa viongozi wa mashirika ya kiraia katika maeneo ya madini ya Rubavu mkoani Kivu Kaskazini.
Napatia President wa Republique Tshilombo sheria kufunga cobalt isiende. Mimi naangalia njia mzuri juu tutaangalia madini yetu siende ovyo ovyo kiolela bila uchunguzi mzuri, sababu inaweza kutuletea shida ya vita ingine na kushuka kwa uchumi na biashara.
Marufuku ya kuuza nje cobalt ambayo iliongezwa mnamo Juni yalisababisha kulazimisha maadhimio ya muhimu kutoka Glencore na Uchina, kikundi cha CMOC. Glencore, mtayarishaji wa pili kwa ukubwa Ulimwenguni inasaidia mfumo wa upendeleo wakati CMOC, mtayarishaji wa juu, inapinga IT. Tshisekedi alisema kwamba usafirishaji wa cobalt itasaidia kuendesha kurudi kwa asilimia 92 kwa bei ya cobalt tangu Machi na hivi kushawishi soko hili la kimkakati. Tony Maliabatu, mtaalamu wa jiolojia, ameelezea hapa hisia zake dhidi ya madini katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Swala la madini DRC ni moja ya misingi ya uchumi hata ya siasa ya nje ya DRC. Ndiyo maana DRC inaenda kufuatilia sana uchumi wake na madini yake. Kuna madini mamoja moja ambao DRC kwa yeye mwenyewe amemiliki asilimia 70 ama 80 ulimwenguni mzima.
Na taarifa ya Chube Ngorombi inatupeleka moja kwa moja viwanjani na Ahmed Bahajj.
Ambapo
Twende bana.
Sawa sawa bwana, ni wakati wa ngoma itambaye viwanjani ambapo michuano ya klabu bingwa barani Ulaya upande wa kina dada inaanza rasmi hii leo. Mabingwa watetezi Arsenal walionyakua ubingwa msimu uliopita baada ya kuwaburuza Barcelona 1-0 kwenye fainali watakuwa na ngoma nzito ya kutetea ubingwa huo dhidi ya bingwa mara 8 Olympique Lyonnais kutoka Ufaransa. Mechi hiyo itagaragaza katika uwanja wa Mangata. Katika dimba lingine, Juventus the Old Lady kutoka Italia watavalishana njuga dhidi ya Benfica kutoka Ureno. Alafu ngebu kubwa kabisa leo, Barcelona ambao ni mabingwa mara tatu watakuwa na kibarua dhidi ya Bayern Munich. Mechi hiyo itagaragazwa katika uwanja wa Johan Cruyff nchini kule Hispania. Kocha wa Barcelona Pere Romeu amesema hawatishwi na Bayern na wategemee mechi ya kinyamwezi kabisa. Paris FC kutoka Ufaransa nao watakuonja makali ya klabu ya Leuven. Katika mashindano ya upande wa UEFA, rais wa shirikisho la soka barani Ulaya Aleksander Čeferin amekerwa mno na uamuzi wa kuidhinishwa mechi mbili za soka za ligi katika nchi mbili kuchezwa nchi nje ya nchi zao. Čeferin amesema uamuzi huo usitumike kuwa mfano kwa nchi nyingine zitake kuiga mkondo huo. Hii ni baada ya uongozi wa ligi ya Uhispania kuruhusu mechi ya Barcelona dhidi ya Villarreal kupigwa Miami kule Marekani mwezi Disemba. Nayo mechi ya AC Milan dhidi ya Como imeratibiwa kucheza Perth, Australia mwezi Februari. UEFA imebainisha kuwa wanapinga pakubwa mipango hiyo, lakini walikubali shingo upande kwa kuwa hakuna sheria rasmi ya kikatiba ya soka inayokataa. Haya, tuingie katika mpira wa vikapu ambapo LeBron James, mchezaji nyota mpira wa vikapu, amewatia tumbo joto mashabiki wa mchezo huo kote duniani baada ya kudokeza kuwa atatoa taarifa muhimu hii leo kuhusu mustakabali wa maisha yake kwenye mchezo huo. Wengi wamebaki na maswali kujiuliza, je, James anataka kujiuzulu? LeBron James anachezea timu ya Los Angeles Lakers akiwa na umri wa miaka 40, aliandika, huu utakuwa uamuzi wa maamuzi yote. Ni Oktoba 7 ambayo ni leo. Na itakumbukwa mashabiki wake mwaka 2010 alipoandika mtandaoni kuhusu uamuzi mkubwa ikawa ni kujiunga na Miami Heat kutoka kwa Cavaliers. Mwezi Disemba nyota huyu atafikisha umri wa miaka 41 akiwa amecheza misimu 22 ya vikapu tangu alipoanza mwaka 2003. Ameweka rekodi pia ya kucheza na mtoto wake Bronny James msimu uliopita. Sasa tumalizie na Hector Bellerin ambaye ameshinda tuzo ya BBC ya Green Sport ya mwaka 2025. Tuzo hii hutolewa kwa kila mwanaspoti anayechangia pakubwa katika kuboresha mazingira. Sasa wanasema kwamba huyu bwana huenda kazini na baiskeli tofauti na wale wachezaji ambao wanatumia magari ya kifahari. Sasa mashabiki wananiuliza, Nkya anaenda kazini na chuma gani?
Mimi nakimbia tu mchaka mchaka. Asante Ahmed Bahajj.
Wewe.